The American Stewarn Cheche Cherulo. Hii weekend mi nataka nijibambe, hii weekend mi nataka nijipange, mi with them story mingi Johnny kate kamsupa kamyoso, mimi nijigange, mimi sonko, niko na ganji na siko soko, niko na manzi mamio ndoko, niko na anji kaodi kagwara kanyanga
Mwenyewe ingie bila shaka basi twende.
Cheki ni Stewarn Cheche Cherulo ja cheki hii weekend ninataka nijibambe, hii weekend ninataka nijipange, mi with them story mingi Johnny kate kamsupa kamnyweso, mimi nijigange, mimi sonko, niko na ganji na siko soko, niko na manzi mamia ndoko, niko na anji kaodi kagwara kanyanga pistaero jo wanna do spend my money, spend my money, spend my money, spend. Don't touch my money, touch my money, touch my money, touch. Buddha wanna do spend my money, spend my money, spend my money, spend. Don't touch my money, touch my money, touch my money. Yeah, cheki, I wanna spend my money. Jaba nisage.
Hapa ni Bomba TV Kenya. Basi nimekuwa nikikuletea wasanii tajika kutoka hapa nchini Kenya, na basi leo niko na msanii mkubwa sana, samaki mkubwa kwenye maji, ukipenda Stewarn msanii. Mambo vipi Stewarn?
Ah, fresh bro.
Uko fine?
Mi niko bie, labda wewe.
Ah, pia mimi niko fresh barida.
Ah, bwana.
So itakuwaje bana? Stewarn ni jina lako halisi ama ni jina la kiusanii?
Stewarn ni jina langu halisi. Actually, hata ukienda kwa ID yangu, birth certificate yote imeandikwa Stewarn.
Naam.
Naitwa Stewarn Mutuma, mzaliwa wa Maua, Meru County.
Naam. Naam. Yeah. So umezaliwa Maua, Meru County.
Okay. Yeah.
Na nimeangalia nyimbo zako nyingi, hakuna nyimbo umefanya ya Kimeru so far. Kwanza unaimba Kiswahili ile sheng unakaa kutokea kule Nairobi, yani kule town town yani.
Yeah.
So mbona ama unapenda sana hiyo accent?
Hapana, nina nyimbo za Kimeru bado, but ni ati bado sija release.
Yeah.
Niko na zote, niko na za Kimeru, niko na hizo zingine za Kiswahili, za Kiingereza, but bado sija release.
Yeah. Naam. Okay, basi ulianzaje sanaa yako ya muziki?
Ah, mi nilipokuwa darasa la sita ndio nilijua naweza imba.
Yeah.
So nikaanza kuimba mdogo mdogo, kufika form 1 nikafanikiwa kutoa ngoma na vivyo ikawa sasa hivi mimi ni msanii, nashukuru Mungu.
Naam. Yeah. Yeah. Alright. Ulitambuaje kwamba una talanta ya uimbaji ama ulianza tu kuimba na ukajipata umeshaimba ukajua ndo talanta?
Kitu cha kwanza nilianza kupenda mziki ni tangia nilikuwa mtoto mdogo sana, hata mamangu ananiambianga nilikuwa napenda mziki sana, yaani kama mahali kungekuwa na mziki hivi isingepotea hapo.
Yeah. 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 Naam.
So in that process nikajipata nimefanya mpaka zangu ya nikaingia kwenye mziki.
Umeingia kwenye muziki. Alright. Na sasa tukiangalia sana ni challenges kama zipi ambazo umekumbana nazo katika hii sanaa toka uingie katika sanaa ukiwa kidato cha kwanza hadi wa sasa hivi, umepatana na challenge kama zipi?
Sanaa, challenge ya kwanza ni pesa, kwa sababu huwezi toa mziki kama una pesa, lazima uende studio, na kwenda studio lazima utalipa producer, utalipa beat, ulipe video, vitu kama hizo.
Naam. Yeah. Yeah. Yeah.
So unapata saa ingine una pesa na uko na ngoma ya kufanya na uko na ile pressure, so hiyo inakuwa very very big challenge.
Kweli.
Yeah.
Kwa hivyo ulipata challenge ya pesa, pesa sana sana. Okay, na sasa vile ambavyo toka ulianza hiyo sanaa ya muziki, ni mtu yupi ambaye unakumbuka sana unasema huyu alikupiga jeki sana katika talanta yako, kukuza talanta yako?
Mimi kama vile nimekuambia nilianza mziki nikiwa form 1.
Yeah.
Kwa hivyo my principal, principal Kelelai Secondary School anaitwa Cecilia Mutuko, ndiye amekuwa behind me, ameni encourage, amenisaidia both financially, amenimentor mambo kaa hayo, akanieleza bado nilikuwa na mziki nisisahau na masomo, vitu kaa hizo.
Yeah. Naam. Yeah. Yeah. Kweli. Yeah.
Yeah.
Yeah, tukiangalia basi kwa sababu ulimanage aje kukaa na tuseme pale maisha ya shuleni pale ulipoanza kuimba, unajua lazima ulianza kuchange kidogo. Kwa sasa umeanza kujulikana kwa community, sasa wewe ni msanii. Ulimanage aje kuwa uko shule, unakaaje na wanafunzi pale shule? Na wewe ni msanii ambaye msanii tunajua ni msanii wa sanaa. Kwa hiyo sasa kwa sasa unajulikana.
Haikuwa rahisi but mahali kwingine pia inatakanga kuwa na talent. Unajua ukuwa na talent kama ya mziki, unajua ile time for example tumeingia lesson, kuna ile free lesson tuko nayo either ni PE.
Yeah. No.
Mi siwezi enda PE, mi naenda nachukua kitabu changu na kalamu, naenda kuandika mistari yangu pale nyuma.
Yeah. Yeah.
Wengine wakicheza huko, mi bado naandika mistari. Kama ni lunch, naenda nakula haraka, nakuja naandika mistari, na ikifika wakati wa kusoma, basi nasoma.
Yeah. Naam. Na je, upande wa wazazi, kwa sababu wazazi wanashuku sana wanafunzi wanapoimba. So wanasema kwamba ni kama ukijihusisha na industry ya muziki itakuwa shida sana kumanage na kimasomo.
Yeah.
Je, wapo wanasema nini?
Ah, wazazi wangu ni wazuri. Actually, babangu anapenda mziki sana na hata mama ananiambia kwa mchanga hivi alikuwa sijui praise and worship. So wote wanapenda ngoma sana.
Yeah.
So hawananga shaka, mi hupiga ngoma vizuri, they support me na washukuru sana.
Yeah. Yeah. Okay. Na basi tukiangalia sana na kuna ngoma yako mpya ambayo kwa sasa hivi umei release inaitwa Spend My Money.
Yeah, Spend My Money.
Hii ni mpya, mpya sana.
Ni mpya sana hiyo.
Kwa hiyo sasa tukiangalia hii kazi ni kama kuna mahali ni ulidokeza ukasema uko na manzi na uko soko hapo.
Mpya sana.
Hii ni ukweli ama ilikuwa tu just mistari tu?
Ah, unajua ni mistari tu, unajua mziki sometimes sisi kama wasanii hatufanyangi mziki kwa sababu yetu.
Yeah.
Tunafanya kwa sababu ya mafans, kwa sababu ya watu. Unajua niliangalia nikaona watu siku hizi wako na pesa.
Kweli. Yeah.
Yeah, like unakuwa uko na pesa yako lakini uenjoy. Sasa nikaangalia nikaona nikitoa hii ngoma ya Spend My Money itakuwa itasaidia watu wengi sana, na pia wakati watu watakuwa wanasherehekea pesa yao itakuwa vizuri sana.
Yeah. Naam.
Kwa hivyo nikaamua kutoa hii ngoma, na hiyo kusema niko na manzi manake bado mi bado ni mwanafunzi eh.
Yeah. Okay, alright. Na basi unaweza tupigia kidogo hii ngoma ya Spend My Money kidogo freestyle kiasi, ili mshabiki pale aweze kujua kwamba leo tuko na Stewarn mwenyewe ndani ya mjengo.
Yeah. Ah, haina noma, nitapiga.
Bila shaka basi twende.
Cheki ni Stewarn Chechecherulo ja cheki ah, hii weekend ninataka nijibambe, hii weekend ninataka nijipange, me with them story mingi Johnny kate kamsupa kamnyeso, mimi nijigange, mi ni sonko, niko na ganji na siko soko, niko na manzi mamia ndoko, niko na anji kaodi kagwara kanyanga kistaero jo wanna do spend my money, spend my money, spend my money, spend. Don't touch my money, touch my money, touch my money, touch. Buddha wanna do spend my money, spend my money, spend my money, spend. Don't touch my money, touch my money, touch my money. Yeah, cheki, I wanna spend my money. Jaba nisage, nimelima sana, mi nataka nipande, nishike gwana na sina shina na gaji, mi nataka tufulana nibakie na shati kuzitoka. Wewe.
Asante, asante, asante. Tosha, tosha. Bila shaka unagonga kweli kweli, unaimba kweli kweli.
Naam.
Ushaambiwa na mtu yeyote kwamba uko na talanta ya muziki, kwamba unaweza kuimba?
Yeah, watu wameniambia sana hasa pale katika mtandao wangu wa mtandao wa kijamii pale kwenye Facebook page yangu.
Yeah.
Watu comment sana wananiambia manzi unanifaa, uko na talent manzi, na appreciate sana mafans wangu.
Unachukuliaje hizi talent au hizi comment?
Hizo comments mi naonanga zinani encourage juu saa ingine naweza enda niandike ngoma nikute sina mpaka pesa ya studio, sijui nitaanza wapi.
Yeah. Yeah. Kweli.
So mi nasikianga vizuri wakati watu wananiambia nafanya kitu poa, na tena nasikianga motivated kuendelea kufanya hii sanaa.
Yeah. Kweli.
Yeah.
Na kwa sasa hivi ikitokea chance ya kufanya collab na msanii yeyote wa Meru hapa, utamchagua msanii yupi ambao unasema huyu kweli naweza taka kufanya kazi na yeye?
Hapa Meru,
Naam.
hapa Meru mi ningetaka kufanya kazi na wasanii wengi mpaka nachanganyikiwa. Najua mimi category ya music yenye mi hupiga sidhani hakuna yenye siwezi piga, but napenda sana ikifika hapo kwa bongo.
Naam. Yeah.
So mi nikipata na Sizu Murume mi niko sawa bana.
Yeah. Uko sawa tu sana.
Yeah.
Tumpigie simu tu, tupige simu na sisi Murume.
Pigiwe mtu yangu.
Bila shaka. So uko na manager ama uko kwenye label yote ile?
Na pia mimi kwa sasa bado sijaingia kwenye label, sina manager, but soon naona nikiorganize kwa sababu naona mahali naendea
Yeah.
kuna dalili, kuna vyenye.
Kuna venye. Alright. Na basi kuna watu ambao wamekuwa maybe wakikufuatilia ama wanataka kukufuatilia kazi zako pale kwenye mitandao. Watakufuata kwa jina lipi?
Okay, mi kwa kila mtandao ikiwemo YouTube, Facebook, ukifika pale Twitter, Instagram utanipata kama Stewarn Msanii, ukifika TikTok
Yeah. Naam. Yaani Stewarn linaandikwaje? Stew.
Stewarn, okay, unaandika jina Stew, yeah, stew ile ya chakula stew, then unaongeza ARN inakuwa Stewarn then msanii.
Ile stew. Stew. Ile Naam.
Lakini ukifika pale TikTok, due to some things, nimeanza na msanii Stewarn. Kabla nianze na Stewarn msanii, nikaanza na msanii Stewarn, ama pia Cherulo pale utanipata.
Cherulo by the way ni nani? Kwa sababu nilisikia nyimbo zako zote zinaanza na hili jina Cherulo, Cherulo. Ni nani?
Cherulo, yeah.
Ni nini?
Cherulo, hilo ni mojawapo ya majina yangu. Unajua utajipata in this way or the other uko na majina mengi sana. Sasa mimi niko na jina inaitwa Cherulo. So mimi na hiyo jina nasikianga tu ikiwa smart.
Ni kama Brand name.
Ni kama sasa nasikianga tu ikiwa fiti, so mimi nikaamua sitaipoteza. So nikaamua kuiweka ikiwa slogan yangu. Ndio nasikianga ngoma yangu ikianza ni Stewarn Cherulo.
Cherulo, Kitu kama hiyo.
Kitu kama hiyo.
Alright, basi nilisikia pia, niliona pia uko na uwezo wa kudance. Kama msanii pia wewe ni dancer. Pia dancer ni talent ama unaifanya kama tu just kwa raha zako tu?
Dance nayo kwangu ni talent manze. Hiyo kitu mpaka mimi mwenyewe hushtuka saa ingine venye huwa nafanyanga juu mimi naweza enda nionyeshe move mara moja ama niende niangalie for example pale TikTok, nipate nimeweza kuiapply. So dance pia ni talent yangu. Na ndio maana pale FB mpaka niko na account inaitwa Multi Stewarn kwa sababu niliangalia mimi ni dancer, mimi ni msanii. Ukikuja tena unaweza pata mimi ni MC, utapata pia mimi ni DJ, upate tena naweza chora, yaani naweza pata fanya vitu zote za sanaa. Mimi nikaona nikijiita Stewarn the Dancer nitakuwa na limit mahali, so nikajiita Multi Stewarn. Multi kumaanisha vitu mingi.
Vitu mingi. Okay. Na basi tukiangalia katika maisha yako, ni kitu kipi ambacho ulifanya ama umewahi fanya mpaka sasa hivi unakumbukaga, unasema hii incident siwezi nikasahau?
Mimi ile kitu yenye nimeifanya kabisa mpaka nikasikia vizuri ni kutengeneza wimbo na usiku mmoja na nikatoa. Nakumbuka ilikuwa Nikarecord, ilikuwa pale shule, niko shule nasomea hapa Kilalai.
Ukarecord ama kuandika?
Sasa John Paul alikuwa anakuja. Na wacha hiyo. Kuna ingine sasa tulikuwa tunaenda kufanya Mashujaa Day, sijui ni Mashujaa ama ni Madaraka, uwanja wa stadium. So ikasemekana sisi kama Kilalai tunahitajika tuende tu present hapo. So mimi nikaambiwa na principal wetu niende nitengeneze ngoma huo usiku, keshowe tutaifanya. Mimi nikaenda nikaandika ngoma usiku na nikashughulika, ikarekodiwa. By kesho ngoma ilikuwa complete. Hiyo kitu iliwashtua sana watu.
Ilikuwa ishatoka.
Ilikuwa ishatoka na nika performance, na ilikuwa best, na ilikuwa moto, ilikuwa nare na kila mtu alitii.
Alright, asante sana. Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba una talanta kubwa sana kwenye upande wa muziki. Alright, na tuseme basi kwa sasa hivi unapoondoka, kwa wale watu ambao wanakufuatilia, tungoje nini kwako? Kuna kitu kipya labda unakipanga kama collab hivi ama labda?
Yeah, huu mwaka, huu 2024 manze, vitu ni mingi. Actually masaa ndio machache. Juu utapata huu mwaka bado ndo niko na mtihani wangu wa KCSE nahitaji kufanya. Nahitajika hapo nifanye. Na bado niko na mziki na siwezi weka kitu moja chini, unacheki?
Naam.
So na mimi na promise nitawork vile inafaa juu actually siko hapa juu ya kitu kingine, niko hapa juu ya masomo, nisome na niimbe juu mimi ni msanii actually. So ngoma zitatokea mingi na moto ziko kwa jiko. Actually tushaanza mipango hapo, tunafanyia, kuna hii studio inaitwa Nkanya Music Studio ya Straw, na kuna Maua Talanta Studio pia kina Mayuda pia, hii ya, yeah, tutafanya hapo.
Alright, Meru County.
Hii ya Meru County.
Alright, basi asante sana basi Stewarn kwa kufika katika studio zetu. Utaambia nini, unaambia aje mashabiki wako unapotoka?
Mashabiki wangu, kile kitu ningetaka kuambia sana ni thank you very much kwa sababu pia ya kunikubali, kwa sababu wasanii wengi pia hukuja wanakosa kukubalika, lakini mi wamenikubali manzi. Mungu awabariki na wazidi kuniombea, manake tuna aim higher, tunataka kwenda mbali, especially this 2024. Tunatarajia kufika mbali. Kwa hivyo Mungu akituwezesha, tutafika mbali na wangoje mambo makubwa, na nawapenda sana.
Asante sana. Asante sana Mr. Stewarn kwa kufika katika studio zetu. Alright, basi huyo ni Stewarn, nimekwisha piga story na yeye. Mambo ndo hiyo, habari ndo hiyo. Jina langu ni Nesh Peter, hapa ni Bomba TV Kenya.